Dereva, kutumia simu wakati uko barabarani ni hatari kwako, abiria wako na kwa wengine wote walio barabarani. Wengi wamepoteza maisha yao au kujeruhiwa baada ya kuhusika katika ajali zilizosababishwa na madereva wanaotumia simu. Usiwe mmoja wao. Usalama barabarani unaanza na wewe. Ujumbe huu unaletwa kwako na Kenya National Highways Authority. Quality Highways, better connections.
Natumai hujambo popote ulipo, karibu katika taarifa zetu siku hii ya leo. Jina langu ni Harith Salim.
Nami naitwa Nancy Onyancha. Tumekuandalia mengi kwenye Darubini Wikendi, lakini kwanza tupate vidokezo.
So I applied this system again, and that was very easy and very convenient.
Kundi la kwanza la wageni waliokaguliwa kupitia mfumo mpya wa kielektroniki la wasili nchini, serikali ikitoa hakikisho mfumo huo ni salama. Madai ya hujuma dhidi ya miradi ya serikali kupitia mahakama, seneta wa Busia Okiya Omtatah sasa itaka serikali kuwasilisha ushahidi. Na biwi la simanzi katika kijiji cha Gitamayo, kaunti ya Kiambu, baada ya kaka wawili kuzama katika kisima cha maji.
Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Kundi la kwanza la wageni waliokaguliwa kupitia mfumo wa idhinishaji wa safiri kielektroniki ETA liliwasili nchini hii leo adhuhuri.
Wageni hao kutoka mataifa mbalimbali ni miongoni mwa zaidi ya watu 500 ambao tayari wameidhinishwa kutumia mfumo huo.
Katibu katika Wizara ya Uhamiaji na Huduma kwa Raia Balozi Julius Bitok amehakikishia nchi kwamba mfumo huu ni salama, kwani abiria wanachunguzwa hata kabla ya kuanza safari zao.
Kufikia sasa Kenya imepokea zaidi ya maombi 3200 ya watu wanaotaka kujumuishwa katika mfumo huo.
Leo mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kundi la kwanza la wageni wanaotumia mfumo wa uidhinishaji usafiri wa kielektroniki almaarufu ETA chini ya utaratibu mpya usiotumia visa liliwasili nchini. Walipokelewa na katibu katika idara ya uhamiaji na huduma kwa raia Balozi Julius Bitok.
Kenya is a home of safari and it's a place you go visit, go for tourism, go for... Yes, so welcome.
I heard that there is a ETA system launched, so I applied this system again, and that was very easy and very convenient because I could apply at once for my family, all my family members. Before then, I need to apply separately.
Bitok amesema kwamba mfumo huo unarahisisha usafiri na kwamba utavutia wawekezaji na watalii zaidi.
You fill in your data, and within 10 minutes you are done, and you should be able to get the approval within 72 hours, and you have your ETA to travel to Kenya. When you look at the impact of this policy, you realize that we are going to be collecting, or rather we are going to gain approximately 1.5 trillion from tourism alone in terms of the money they will be spending around the country. And that would really create a very big economic boost for our country.
Huku kukiwa na hofu ya usalama, Bitok amesema kuwa mfumo huo ni salama zaidi, kwani taarifa kuhusu wageni zinapokelewa na kuchunguzwa hata kabla ya wao kuanza safari.
We're able to get their information, we're able to cross-check whether they are on the watch list, and those people who are on the watch list are denied boarding From their countries of departure. So right now we have a more robust, more secure, more predictable system that is an improvement of the previous system.
As KCA, we ensure that Kenya is complying with the standards of the Chicago Convention, being a signatory to the Chicago Convention, the International Civil Aviation Organization, its standards and recommended practices.
This country is going to another level of digitization whereby application for the ETA is going to be easier and faster, and is now open country for the world to come in.
Kibali hicho cha kielektroniki kitakuwa halali kwa siku 90 na itagharimu dola 30 kutuma maombi kupitia mfumo huo. Nancy Okware, Darubini Wikendi.
Na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ametoa changamoto kwa serikali kutoa ushahidi kwa madai kwamba amekuwa akishirikiana na baadhi ya majaji kuhujumu mipango ya serikali, hasa makato ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na hazina mpya ya bima ya afya ya jamii.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim, seneta huyo pia ametetea idara ya mahakama dhidi ya madai ya ufisadi.
Huku kukiwa na mjadala mkali kuhusu hadhi ya mahakama, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ametoa kauli yake kuhusiana na suala hilo.
I take this opportunity to state categorically that I have not bribed any judge, neither am I contemplating doing so. I don't even know how judges are bribed, and I am not so morally depraved that I can do so.
Seneta huyo ambaye ni mmoja kati ya wale walioelekea mahakamani kupinga baadhi ya miradi ya serikali, sasa anataka ushahidi uwasilishe kuhusu madai ya ufisadi katika mahakama.
To table the evidence of bribe taking against any judge or bribe giving he has against any litigant, and let the chips fall where they may. So if you have got any issue with the judges, the structures are very clear, and I think more than many people have expressed it before me, that present evidence to the Judicial Service Commission. That's how we have decided to do. That's how the due process is.
Naye kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah pia ameelezea kauli yake kuhusiana na mjadala huo, ambapo ameunga mkono madai kuwa ufisadi umechangia katika maamuzi kuhusu baadhi ya miradi ya serikali.
That we must all be open to the truth if we are to fix the problems in this country. Part of the reason why we are in the trouble we are in is because of past cases of state capture and corruption in our country, including corruption in the judiciary.
In every society there is an abnormality. Katika executive kuna abnormalities, katika judiciary kuna abnormalities, hata katika parliament kuna abnormalities. So every part of the society they have their weaker part. Tusijibishane hapa ati rais amesema hii law society tuta demonstrate, we will also demonstrate against you.
Naye Jaji Mkuu Martha Koome ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya huduma za idara ya mahakama JSC amewataka majaji na maafisa wa tume hiyo kuendelea kutekeleza wajibu wao ipasavyo, akiwahimiza wale ambao hawakubaliani na maamuzi ya mahakama kuwasilisha malalamiko yao kwa tume hiyo. Abdiaziz Hashim, Darubini.
Na watoto wawili kutoka familia moja wamezama katika kisima cha maji kijijini Gitamaiyu, kaunti ya Kiambu.
Kulingana na majirani, watoto hao walikuwa wameenda kutafuta kuni walipoteleza katika kisima hicho na kufariki.
Katika kijiji cha Gitamaiyu, kaunti ya Kiambu, hofu imetanda katika nyuso za wakazi hapa baada ya kaka wawili wa miaka 6 na 8 kuzama katika kisima cha maji. Ndugu yao ambaye walikuwa wameandamana naye akiepuka hatari hiyo kwa tundu la sindano. Walioshuhudia mkasa huo wanasema watoto hao walikuwa wameenda kutafuta kuni walipokumbana na mauti baada ya kuteleza katika kisima hicho.
Walikuwa wanapita kwenda kuchuna kuni, juu hapa ndio kama kuchuna kuni. Sasa hapo ndo wakakuta wakapata maji, mtoto mmoja akaslide akaanguka, ule mwingine akienda kumshikilia, wote wakaanguka, na hapo ndo tumeweza kuluza hao watoto wawili.
Wakazi wakilalamikia kuzembea kwa mwanakandarasi aliyekuwa akijenga kisima hicho baada ya kukiwacha wazi.
Ukiangalia hii shimo imechimbwa tu kwa barabara, na tunauliza kama wangechimba hii shimo na hawajaweka any safety ropes, wangechimba at least wangesonga huko kando ya shamba wachimbe. Lakini vile nilikuja unaangalia hiyo, unaona ni kama maji imetapakaa, ni kama hakuna shimo.
Hata ungefikiria ni kama kulinyesha usiku, maji ikatapakaa tu hapo.
Juu wanachimba lakini hawaweki sign ya kuonyesha hapa kuna shimo, ndio mtu ajue pale kuna shimo, siwezi pitia hapo. Kama hakuna hiyo mambo ya kuonyeshana ati hapa kuna shimo, unaona tu mtu atakuja kama amepita vile amezoea.
Chifu wa eneo hilo Maina Mwangi akitoa notisi kwa wanakandarasi eneo hilo kuhakikisha visima vilivyoko eneo hilo vimezibwa.
Wapate kufence hizo nini yote, hiyo mashimo yote, na isipo kama haitakuwa hivyo, niko haki kabisa tutahakikisha hiyo mashimo yote wameiziba.
Huku hayo yakijiri, huzuni imetanda katika kijiji cha Gwakigwi huko Juja baada ya mtoto wa miaka 10 kuvamiwa na kuuliwa na fisi. Kulingana na mzee wa kijiji hicho Joseph Thiga, fisi hao walimkokota kijana huyo kwenye kinamasi ambapo walimla kabla ya kufukuzwa na wakazi.
Ikamfuta kama mita 300 na mahali ilimwingisha ikamwingisha kwa madhaje.
Inasemekana fisi hao wamekuwa kirandaranda majira ya asubuhi na jioni.
Na sisi wenyewe unajua, unaweza toka tuseme unaenda hapo nje uikute juu kama hiyo siku bado zililala zikiwika. Jana zilikuja kitu kaa saa 1 hapo usiku imelala ikiwika, saa 11 ilikuwa huku, zilikuwa huku.
Frederick Kisera ambaye ni mlinzi katika kaunti ya Kiambu amesema wamezidisha msako wa fisi hao kwa kuweka mitego katika kijiji hicho.
Askari wetu wakiongeza na askari wengine watakuwa wakipiga doria katika sehemu tofauti tofauti ambazo tumeweza ku identify na kujua ya kwamba hao fisi wako.
Pauline Nasimiyu, Darubini.
Na familia moja katika eneo la Maua, kaunti ndogo ya Igembe Kusini, kaunti ya Meru, inadai haki baada ya jamaa yao kufariki katika kituo cha polisi cha Maua katika hali ya kutatanisha.
Duncan Mutethia mwenye umri wa miaka 20 alikamatwa baada ya kuhusika katika rabsha tarehe 26 mwezi Disemba, lakini familia yake ikajulishwa kuhusu kifo chake siku mbili baadaye.
Kulingana na familia, Mutethia alikamatwa mnamo Disemba tarehe 26 mwaka jana alipokuwa akigombania rununu na mtu mwingine. Wanasema alipigwa vibaya na maafisa wa polisi baada ya kukamatwa.
Hapa kwa shingo, huyo mwingine akampiga hapa kifua kwa mbavu, mwingine akampiga hapa. Ndio ndani venye alipigwa hapa akatabika damu.
Familia hiyo inadai kuwa ilinyimwa ruhusa ya kuingia katika kituo cha polisi cha Maua.
OCS alikataa tumuone. Askari walitoka na marungu, OCS akasema tufuguzwe. OCS venye walitoka na wakatufuguza.
Aidha, watu wa familia hiyo wanasema kwamba walifika katika kituo cha polisi cha Maua asubuhi ya tarehe 28 Disemba na ndipo walipojulishwa kwamba Mutethia alikuwa amefariki akiwa katika kituo hicho.
Kuangalia Duncan yuko polisi, nikaenda nikakuta yule kijana alikuwa amewekwa na yeye Dan. Nikamuuliza mko na Dani, akaniambia ndani asubuhi ya kuamkia leo wamemtoa akiwa amekufa na akawekwa kwa gari ya polisi akapelekwa hospitali Mochari General.
Hata hivyo, taarifa ya kutatanisha ziliibuka walipozungumza na ofisa mkuu wa kituo hicho ambaye alielezea kuwa Mutethia alipatwa na shinikizo la damu na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Nyambene level 4.
OCS aliniambia Duncan ni sukari ilipanda. Ndio nataka kuuliza ni sukari gani, na Duncan tumeishi na yeye mpaka miaka hiyo ako nayo sasa 20. Duncan hajai kuja na homa, hajai sema ako mgonjwa, hajai pelekwa hospitali, na hadi majirani wenyewe walimuona date 26 asubuhi.
Familia hiyo sasa inataka majibu kuhusu hali iliyopelekea kifo cha Mutethia na kusisitiza kwamba marehemu hakuwa na historia ya shinikizo la damu.
Sasa tu tunaomba usaidizi kwa serikali kwa sababu hata mtoto wangu sijui kama atasoma tena, mwenye ako form 2 saa hii tulikuwa tunasaidiana na yeye. Sasa sijui nini tafanya nini. Mimi nahitaji usaidizi tu, angalia haki ya mtoto wangu.
Dakika 11 zimepita baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Yapo mengi ambayo tunayo tarajia nayo hivi punde.
Ukiwa dereva, usalama wa abiria uliowabeba uko mikononi mwako. Usiendeshe gari kama umechoka ama umelewa, na hakikisha unazingatia kasi iliyoidhinishwa. Usalama barabarani unaanza na wewe. Ujumbe huu unaletwa kwako na Kenya National Highways Authority. Quality Highways, better connections.
Thing is keeping Nora from being just a normal young girl. She really needs some help and...
And what do you mean by that, Alonzo? Are you implying that my daughter is insane? You really think that I'd be capable to deceive your father that way? And most of all, with a man that is a lot younger than I am?
It's only natural. It's only natural considering you're already having something with someone new. Are you planning to marry soon?
Oh, Mrs. Brigida, that's none of your business. Excuse me.
Oh.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu siku ya Jumatatu ijayo, wazazi na walezi wamelalamikia gharama ya juu ya sare za shule na vifaa vya masomo.
Licha ya changamoto ya bei ya juu, uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC mjini Mombasa ulionyesha maduka ya sare na yale ya vitabu yalikuwa yamejaa, wazazi na wanafunzi wakiendelea kununua suhula zote zinazohitajika shuleni kabla ya kufunguliwa kwa shule mwezi huu.
Ikiwa zimesalia siku mbili kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu, maduka ya kuuza sare za shule na vitabu mjini Mombasa yalikuwa na shughuli nyingi. Katika duka moja la kuuza sare huko Mwembe Tayari, tunakutana na Aisha Said. Amesafiri kutoka Likoni kununua sare na vifaa vingine kwa bintiye.
Kusema la kweli, vitu viko juu, uchumi umetufinya kila mahali. Niko na uniform ndio hizo bei ni ghali. Mtoto badala apate kile kiwango anastahili kupata, yabidi tufinye kila mahali, yani to balance uniform apate japo mbili. Bei za vitabu nazo ziko juu.
Monica Mulinge, mfanyabiashara katika duka hili, anasema ikilinganishwa na miaka ya awali, biashara mwaka huu haijakuwa kama kawaida.
Hii ni biashara for the last 3 years imekuwa biashara ngumu sana, sababu hakuna wateja wanakuja kama vile kitambo. Vitu zimepanda na upati hata raw materials za kushona. Hata unapopata pesa unapata hata mwenye kustock materials hana. Taxes zimekuwa juu na maisha yamekuwa juu sana. Kwa hivyo ni kilio cha changu kama mwenye Mombasa Uniforms kulia kwa hata wanabiashara wenzangu ya kwamba serikali iangalie wananchi.
Na katika maduka ya kuuza vitabu vilivyotumika, wazazi kadhaa wanamiminika hapa kutafuta vitabu vya bei nafuu.
Nimekuja angalia vitabu vya second hand vya grade 5 kwa sababu ya maisha, lakini bei za second hand hazina tofauti na bei za bookshop, bei ni hizo hizo. Wazazi twajituma watoto wetu wapate elimu, lakini ndio ni kama hivyo, biashara hatuna, tunapambana sisi kama wazazi, kazi hakuna, usaidizi hakuna.
Mabadiliko ya mfumo wa elimu kutoka 844 hadi ule wa CBC pia umeathiri pakubwa wachuuzi wa vitabu hivi.
Vitabu zingine zimebadilishwa, mbona nasikia ni hii na tena pia wazazi hawana pesa. Sasa huwezi linganisha na miaka huko nyuma. Nyuma alikuwa anakuja wengi, hata hapa gari haikuwa inapita hapa. Sasa hivi naona watu wengi wako yani wamekaa tu wametulia sababu hakuna pesa. Vitabu ndizo serikali nasikia ni wamepunguza sera hapa, sijui ni gani mtoto ataambiwa ni anaweza nunua hii asikie sio hii, na wewe mwenyewe ulikuwa umeweka stock ya hizo vitabu. So kwa hivyo hizo vitabu zenye ni serikali imeleta zitakuwa wasted.
Bei za vitabu vipya kwenye maduka makubwa ya vitabu zimeongezeka zaidi ya mara mbili.
Bei ya vitabu iko juu sana, na iko juu kwa sababu hakuna hii, iko VAT ndani yake, iko mambo mengi ndani yake, vitabu ni vingi, mtaala umekuwa na mambo mengi. Nashukuru serikali kwamba imeondoa baadhi ya masomo, lakini bado hii hali inatuchanganya sisi kama wananchi. Kwa hiyo naomba serikali ijaribu inavyowezekana katika masuala ya elimu itie mkono wake kikamilifu.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.
Mafundi wa jua kali wameomba mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu kuhusu makato ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Mafundi hao waliokusanyika katika eneo la mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu wa Soweto mtaani Kibra wanadai uamuzi uliotolewa Disemba mwaka uliopita utasababisha hasara kwa biashara zao na kusambaratisha familia za vijana wanaotegemea nafasi za ajira kutoka kwa miradi hiyo kujikimu kimaisha.
Na mjadala kuhusu hatma ya mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na mahakama ya rufaa ikitarajiwa kutoa uamuzi wa iwapo itabatilisha au kudumisha uamuzi wa mahakama kuu uliotolewa mwezi Disemba mwaka jana. Mafundi wa jua kali wanaelezea hofu yao,
Stopping the housing levy will interfere with this program. As you can see, this program is around 70% done. Yeah? In the next 2 years, this program should have come to completion. So if they stop the housing levy today, what will happen to this project? That is the question we are addressing to the judiciary.
Tena hii mradi itatusaidia sana, na mkisema itolewe tutakuwa mnatukosea kwa kweli, kwa sisi ni wakazi wa hapa, hata hizi nyumba tunangoja ziishe tuingie, tuna save. Sasa kazi ikiisha tutasave aje?
huku maelfu ya nafasi za ajira tayari zikiwa hatarini. Mafundi hao ambao walijumuika na wafanyakazi katika eneo la mradi wa ujenzi wa nyumba hizo wa Soweto katika eneo bunge la Kibra waliwahimiza majaji wa mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu.
Tunataka tuinuliwe, maisha yetu ipande juu. Tunataka tu enjoy ile privilege matajiri pia wana enjoy nayo. Na sisi tumekuja kurealize hii mradi inapigwa vita na private developers wenye wanasikia uchungu, nyumba the same zenye zinauziwa matajiri na bei kali, sisi tunazipata kwa bei nafuu.
Kama kiongozi wa hawa wamenituma niulize swali moja. Hao wameanza kukula mzuri, wataenda wapi? Watoto wao wanaenda shule, wataenda wapi kama hiyo mswada inaweza angushwa? So sisi ni kulilia court tu ituhurumie.
Umeambiwa unakatwa 1.5%, naye mwenye amekuajiri anakuongezea 1.5%. Ukiangalia na upande mwingine, that's a salary increment of 1.5%. Na kama venye serikali imeahidi, after 7 years hizo pesa utapata ni zako.
Mafundi hao wanadai kuwa biashara zao zimeimarika tangu kuzinduliwa kwa miradi hiyo katika sehemu mbalimbali nchini.
Judiciary. These houses that are being done here in Kibra, these are slum upgrading program. These houses are not for President Ruto. These houses are not for PS Hinga. These houses are for the residents of Soweto here in Kibra. That is one fact that we need to make it clear today.
Yenye ningeomba kwa president wetu Ruto mali yako atusikie na tuone kwa kweli. Pia sisi tulisimama na yeye kwa kweli, tukasimama na yeye, hata Mungu akiwa nyumbani alisimama na yeye. Sasa pia sisi asimame na sisi, ndio pia sisi tuishi maisha mazuri.
Sisi kama Wakenya tunapata nafasi ya kupata nyumba. Pale Park Road, sisi kama watu wa Ngong Road tulipata nyumba 5 kama wanajua kali. Kwa hivyo hii mradi sisi kama Wakenya is the biggest opportunity we have ever had.
Siku ya Alhamisi, mahakama ya rufaa iliongeza muda wa utekelezaji maagizo ya mahakama kuu kuhusu ushuru huo hadi tarehe 26 Januari itakapotoa uamuzi kuhusu rufaa iliyowasilishwa na serikali.
Karibu mtazamaji kwenye biashara. Wakulima wa mpunga humu nchini watanufaika na aina ya mpunga wa basmati wenye mavuno mengi ambayo unafanyiwa majaribio ya mwisho katika Chuo Kikuu cha Embu.
Na hitaji lake
Akiongea katika shamba la mpunga huko Mwea, mkuzaji mpunga kutoka chuo hicho Profesa Njiru Ntakanio alisema aina mbili za mpunga zitatolewa hivi karibuni kati ya 21 ambazo zinaendelea kufanyiwa utafiti. Kwa habari hizi na nyingine ni katika mseto wa biashara.
Humu nchini, mchele ni zao kuu la chakula baada ya mahindi na ngano, na hitaji lake linazidi kuongezeka hasa kwa wakazi wa mijini. Hata hivyo, mavuno ya mpunga kwa hekta ni ya chini ikilinganishwa na nchi zingine zinazozalisha mpunga kama vile Uchina, Japan, India na Marekani. Mchele wa basmati umependekezwa na watumizi kutokana na harufu yake nzuri na sifa nzuri ya mapishi. Hata hivyo, mavuno ya basmati ni ya chini sana ikilinganishwa na michele mingine isiyo na harufu ya kuvutia. Hatua hii imesababisha mavuno ya mpunga huko Mwea, ambayo ni moja ya maeneo ambayo mpunga inakuzwa humu nchini, kuwa chini. Profesa Ntakanio alisema kuwa kiwango cha uzalishaji cha juu zaidi cha kimataifa ni tani 17 kwa ekari moja, na kuongeza kwa watafiti humu nchini wanaonuia kupata kiwango cha uzalishaji cha takriban tani 15 kwa ekari moja katika muda wa miaka 3 ijayo.
This is a remarkable achievement because we are moving towards food security. Why this one is very important? One, it is able to withstand high levels of nitrogen.
Nitrogen is important because it increases yield. While yes, basmati is favored by many consumers, but the yield is low and it cannot release high levels of nitrogen, whereby when you release the nitrogen, it tends to fall down, and that jeopardizes yield, it reduces the yield.
Wakati huo huo, kampuni ya ndege ya Fly Dubai inayomilikiwa na serikali ya milki za Kiarabu inatazamiwa kutua katika pwani ya Mombasa kuanzia tarehe 17 mwezi huu kwa safari 4 za moja kwa moja za kila wiki. KAA ilitoa tangazo hilo kwenye mtandao wa kijamii wa X ikisema kuwa hatua hiyo itaimarisha shughuli za kitalii katika eneo la pwani. Siku ya Jumatano usiku, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi ulipokea ndege ya kukodi ya Polish Air iliyokuwa imewabeba watalii 245 kutoka nchini Poland. KAA imesema inatarajia watalii zaidi wa kimataifa kuwasili na ndege ya Jet Time Airlines huko Mombasa. Hatimaye, huduma ya malipo mtandaoni ya kidijitali SasaPay imeondoa ada za malipo kwa watumiaji wake kwa miezi mitatu ijayo. Hatua hiyo inajumuisha kutuma fedha kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, mapato ya biashara, malipo ya biashara kwa watumiaji wa SasaPay na malipo ya bili. Hatua hiyo inalenga kuongeza idadi ya watumiaji huduma hiyo.
We want to appreciate our customers who've been using our platform, and we want to help them save some transaction costs. We know that there are tough economic times, and with this tough economic times, we know that saving a shilling or two is always a good thing. And that is why we decided to zero rate for the next 3 months to help our customers enjoy all the benefits at no cost.
Edna Murungi, Darubini.
Catch the Kisumu and Nanyuki safari trains as you travel back from your festivities. The daily service runs up to 14th January 2024, with the Nanyuki train departing at 9 a.m. and the Kisumu train at 6:30 p.m.
Spoken word on the way to go.
Spoken word is like a window that God has shown me. Oh, ulipitia kwa hii mlango, so kuna ile ka window pia naona uko poa, unaweza try. But then unajua kuna ile ngoma ya Betty Bayo ya 11th hour. So nilikuwa najiambia ile time yenye naenda kufanya kitu mbaya, ama God nikupatie hii usiku, nione kaa kesho utanipatia jibu. Then napata nimeweza kusurvive one more day.
Baraka kanipa zaidi.
To book, dial *639# or visit metickets.krc.co.ke. It's safe, affordable, reliable. For inquiries, contact us on 0709 907 000.
Ni wakati wa kudundandunda viwanjani. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Gideon Kimngetich, Francis Abong na Silas Asenchura ni miongoni mwa wanariadha waliojikatia tiketi ya kushiriki fainali ya mbio za mita 5,000 kwa wanaume kwenye msururu wa mashindano ya riadha unaoendelea katika uwanja wa Ulinzi Lang'ata. Mashindano hayo yanatarajiwa kukamilika hapo kesho, huku washindi katika vitengo mbalimbali wakifuzu kwa awamu ya tatu ya msururu huo.
Mwanariadha aliye na umri wa miaka 18 Silas Senchura aliibuka mshindi wa mchujo wa kwanza wa nusu fainali kwa kuhitimisha mbio hizo katika muda wa dakika 33 na sekunde 50.50 na kumpiku Vincent Kipngetich na Thanas Kioko waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Vincent aliandikisha muda wa dakika 33 na sekunde 52.81 ilhali Kioko alikuwa na muda wa dakika 33 na sekunde 58.75.
Kitu kingine ikiendelea, by this year nitashiriki mbio ya juniors and lazima niingie Kenya team. Naomba Mungu sana anisaidie.
Okay, asante.
Asante.
Nilipopikwa tu nikakaa kwa gap tu, nikasema wacha nikaa hapo nisikatike.
Katika mbio za mita 400 kwa kinadada, Gladys Jepkemboi alishinda mchujo wake wa nusu fainali katika muda wa sekunde 54.24, huku Damaris Mutunga akimaliza wa pili kwa kuandikisha sekunde 55.64, naye Emma Wavinya akaorodheshwa wa tatu. Jumla ya wanariadha 16 walifuzu fainali ya mbio hizo za mita 400 kwa kinadada ambayo itaandaliwa kesho. Mashindano haya ya siku mbili yaliyovutia zaidi ya wanariadha 850 yanatumiwa na chama cha riadha nchini kuandaa wanariadha kabla ya kufanyika kwa uteuzi wa vikosi yatakayowakilisha Kenya katika mashindano mbalimbali ya kimataifa ya riadha mwaka huu.
We have started the preparation using the cross country. We have seen the participants the way they have been doing. We have now started the weekend meetings so that we give them ample time to prepare and give more competitions as they compete. Then they can gauge their own shape and understand whether they can have to adjust something during their training or not.
Mkumbo wa tatu wa mashindano hayo ya riadha unatarajiwa kufanyika mwezi Machi. Sela Onyango, Darubini Wikendi.
Kwingineko, afisa mkuu wa kampuni ya michezo ya Extreme Sports Hussein Mohamed amelalamikia kubaguliwa na kuhofishwa kutoka kwa maafisa wa soka nchini baada ya kuzuiliwa kuhudhuria mchuano katika uwanja wa Raila Odinga mjini Homa Bay tarehe 31 mwezi Disemba mwaka jana. Hussein alidai kuwa marefari wa mechi hiyo waliamriwa kutosimamia mchuano huo na ilibidi maafisa wa kaunti ya Homa Bay kuingilia kati ndiposa mchuano huo ukaendelea.
Regrettably, some of these officials have taken the tyrannical route and used their positions to threaten, oppress and blackmail football stakeholders. I have repeatedly been subjected to discrimination and intimidation from participating in football-related activities orchestrated by certain members within the Football Kenya Federation. The said actions have been malicious, and recently my civil, fundamental constitutional rights have been violated in broad daylight, as they had received instructions from FKF head office in Nairobi to block my entry to the Raila Odinga Stadium. I was, however, received and ushered into this facility by county government officials, as I was the governor's guest. A tense and volatile standoff ensued as the FKF branch officials refused to proceed with the games and immediately withdrew referees as they demanded that I leave the stadium.
Free security. Let's allow our referees to perform. Let us have an appointment that is for all. Let us not be selective in promotion of our referees in the country. And in this case, that is why we have problems in our Kenyan Premier League. Why? Because Kenyan Premier League has 145 referees.
Finals in Homa Bay County. I have been malicious.
Huku hayo yakijiri, kocha mzoefu Peter Mwathi amesema maandalizi ya mapema kabla ya michuano ya kombe la bara Afrika ya wanaume ya mpira wa mikono yatasaidia kupata matokeo bora. Kikosi cha wachezaji 24 kimekuwa kambini kwa majuma mawili kujiandaa kwa makala hayo ya 26 ya michuano ya bara Afrika yatakayoandaliwa kuanzia Januari 17 hadi 27 nchini Misri. Mashindano haya yatatumiwa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2025 huku mataifa matano ya mwanzo yakifuzu. Timu hiyo ya taifa inatarajiwa kuondoka humo nchini tarehe 15 mwezi huu. Timu hiyo ya taifa itazitegemea huduma za wachezaji wazoefu mlinda lango Victor Otoma na mchezaji wa Equity Bank Paul Andara ambaye ameichezea timu hiyo ya taifa mechi 14. Ni hayo tu kwenye spoti, narejesha usukani kwa Mangalacha Harith pamoja na Nancy. Kazi kwenyu mabingwa.
Naam, asante sana Kipnusu, nasi hatuna la ziada siku ya leo ila kutamatisha tuliyoanza. Jina langu ni Harith Salim.
Nami naitwa Nancy Onyancha, tukutane wiki ijayo papa hapa majaliwa.
In the name of Jesus Christ. Mungu anatarajia ukanyange hatua mbele.